Sijamaliza jamani.
Jamani, namalizia. Jamani, acha bwana, namalizia. Niona kwamba mbabe. Bora ungekuwa mwanaume tu. Mwanamke hufai wewe. Mwanaume atakuwa anakukimbia.
Kwa hiyo wewe ndio unafaa.
Mwangalie. Mimi ndo nafaa kwanza, unanionaje? Lazima mtizame.
Jamani, mbona unakupasha?
Ni huku huku. Mara kama nimepotea njia. Kwani geuze hapa. Naweza kapotea?
Halo.
Halo.
Alafu tena madada, mimi nimepotea njia.
Wewe mkaka.
Wewe mkaka, wasi tumetupita hapo.
Pita kote ulikotoka umetupita hapa hujatusalimia.
Kwa sasa hivi ndo umetuona wa maana.
Sasa hizi ndio umeona wasamaki sana.
Hamna dada. Yaani nyinyi wadada nyinyi. Yaani kisa kuta kusalimia tu ndo mnakataa kunionyesha njia. Naomba nionyeshe nimepotea.
We kaka mwenda wazimu,
Wewe mkaka una wazimu eh? Yaani kutoka kote huko kutupita hapa ulikuwa hujatuona.
haujatusalimia kwamba sisi hatujaoga au?
Wewe kaka una hatari. Tutolee wazimu wako hapa.
Hebu kaangalie huko kabaya kafupekeje kama mwanzilikimu wako.
Ni wadada, nionyesheni njia naombeni.
Wewe kaka tutolee wazimu hapa.
Hatuwezi, ili siku nyingine ujifunze.
Siku nyingine utajifunza kuwasalimia watu.
Kwani nyinyi wadada wapi nyinyi? Yaani kisa njia tu.
Utajifunza ili ujifunze kusalimia.
Njia hiyo hiyo.
Salamu ni salamu tu
Ungejua kuna
Madada acheni walo.
bwana.
kuonesha njia ungetupita hapa. Wewe mkaka wewe.
Acheni roho dada, naombeni njia.
Ona, yamemkuta shingoni ndio maana amekuja kuulizia njia.
Naombeni wadada njia, naombeni mimi nisaidie. Mimi naenda wapi sasa dada?
Hata siwezi.
Makubwa mimi siwezi kabisa.
Kwa madada
Wala.
dada, mimi naona kabisa wewe ni mtu mwenye huruma, naomba nisaidie.
Hebu nitolee wazimu wako hapa.
Mtu mwenye huruma, ukimwonea huruma shoga yangu nitakupa.
Mimi hata siwezi kuwa na huruma na mtu ambaye asalimii.
Upo. Hey.
Dada, naomba nisaidie njia.
Hatuwezi wewe kaka wewe, ili ujifunze kusalimia.
Hatuwezi.
Sasa mimi naenda wapi mimi?
Utajua mwenyewe
Unaenda hapo
Sija chakula siku mbili, naombeni.
kama ujala hiyo hainihusu.
haujala, ulitoka wapi kwanza mpaka ujala hizo siku mbili?
Mimi nimepotea kwenye pori hili hili.
Kama umepotea utajua.
Ulienda kufanya nini mpaka umepotea we
Kwani wewe
Sijui kinini
kaka?
ulivyopotea ulijua
kimenileta.
Halo, halo.
hakuna watu?
Kaangalie huko.
Babu, shikamoo.
Ujambo mjukuu wangu.
Jambo babu.
Mbona nasikia mwazozana hapa na matusi, iko vipi hapa?
Sasa babu, nilikuwa natafuta njia. Nashangaa nakuta hawa dada wananiambia nionyesheni, wanagoma. Eti kisa salamu.
Sasa nyie mtu akajisahau ako na mawazo, nyie ndo mwamtukana hivi matusi yote haya.
Angesalimia hata singetukana. Dharau zake zimemponza.
Na kwa
Watu wanakuwa na mawazo telesi kichwani yao mengi.
Mawazo gani? Kwa hiyo sasa hatuna mawazo.
mawazo gani? Kwa sisi hatuna mawazo.
Nimemsikia nikiwa kule anasema hajala kweli. Siku ngapi hujala baba?
Siku mbili babu.
Haya, unaona akili yatoka wapi ya kusalimia?
Basi mpeleke kwako.
Basi mpeleke kwako kampe chakula.
Nyewe watoto nyie kwenu hakuna wakubwa nyie.
Tena wapo wanatufunza.
Wapo. Kama kuna wakubwa unataka ndo wafanyaje?
Yaani nawaelekeza vizuri, mwanijibu hivyo mimi.
Wewe ni nani?
We bibi una nuksi wewe.
Mpaka tusikujibu.
Mimi naanukusu mimi.
Ndiyo. Wababu wengine jamani.
Wewe. Sikiliza wewe.
Sasa babu, naomba nisaidie.
Shit, shit come on. Wewe waenda wapi sasa?
Nimepotea njia, nimepotea papo.
Leta varumai hapa. Sasa ulikuwa unaenda wapi sasa?
Mimi nilikuwa naenda hivi.
Wewe unaenda direction yako wapi sasa? Kwa nani?
Mimi ndo sijui.
Unaenda hivi? Twende hata. Twende.
Kuna mzee fulani anaitwa Kalume.
Kwa Kaluma yule mfupi hivi mrefu ana macho meupe hivi.
Kumbe unampata babu.
Huko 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 macho marefu.
Ingekuwa